Mpaka anasema Abubakari ndo asalishe watu, ina maana ndo anaashiria kwamba huyu mara kakamilika kuliko nyinyi wote. Mtu anayeweza kusimamia swala za watu, huyu anaweza kusimamia kila kitu kwa kawaida. Si salatu imadudin. Mtu anaweza kusimamia nguzo lisianguke akaweza kumudu, huyu anaweza kusimamia kitu kingine. Kwa hiyo pale wakapata hoja ya kielimu kwamba maadamu bwana mtume kaondoka na sasa hakusema chochote, ina maana mtu wetu ni nani? Abubakar, kwa sababu ndio mtu pekee yake mtume alimhiari kusalisha watu. Kwa Sayyidina Umar alisema anayeona kwamba yeye anafaa kumliko mtu ambaye bwana mtume aliona huyu jamaa anafaa kutusalisha. Nani? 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 Na yule jamaa tunamjua, sio kama anauliza kwamba eti mna hiari mmwambe. Angetokea mtu angesema nini bwana, tungekuwa tunasimulia story yake zaidi nyingine kabisa. Sawa? Wenzetu walikuwa wanajua kuifanyia kazi nini sheria, walikuwa wanajenga hoja kama hizo, lakini isharati zilikuwa nyingi. Sawa? Kuna mdada alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, ina shida. Akamwambia sawa, basi nitafute kesho. Sawa? Kwenye grupu la watu. Akamwambia sasa, je, kesho nikija nisikupate ya Rasulullah? Yaani, je, nimekuja nimekuta umekufa? Ndicho alichokuwa akimaanisha. Sawa? Nimekuja hiyo kesho ulioniambia, je, nikawa sikukukuta sasa haupo tena? Akamwambia Fati ya Abubakar. Utamfuata nani? Abubakar. Watu wakajua kwamba hili ni somo mwafaka. Sawa sawa, asante sana Sheikh. Mimi ni mtu naathiriwa sana na joto, na kikweli hapo unaponiona sekunde hizi nilitoka kuoga na sasa hivi ninatamani tena, na nikitoka hapa inshallah nitaoga tena. Unaona? Hiyo ni nini? Huo ni uongozi, huwa hawapewi watu kwa kubahatisha, hapana. Sawa. Kwa hiyo baada ya kwamba yule bwana alishika ile nafasi, ameishika rasmi kuwa ndiyo mrithi wa mtume na ndiye bosi anayesimamia kazi na majukumu ya nani? Ya mtume. Hata siku ile alipoagiza Saidina Umar achukue jeshi, sawa, aende akapige watu wamekataa kutoa zaka, sawa. Ndio desturi ya wanadamu. Kiongozi mkuu akiondoka, hawa waliobaki wanajifanya nao wanatunga sheria. Unaona eh? Kwa hiyo baada ya kufariki bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kikundi fulani cha watu kilirudi nyuma, hakitaki kutoa zaka. Zaka hii ambayo ni ya mali kabisa, ya faradhi, ya wajibu, wamegoma. Wanadai wakati ule tulikuwa tukiipeleka kwa bwana Mtume, mtu mwaminifu sana, aminullah fil ardh, sawa, wa fi sama. Nyinyi mnaweza mkampa zaka Abubakari? Abubakari mnamuelewa nyinyi? Atakula zaka yule. Ikapigwa kampeni ya kishenzi, ikashika bwana. Basi mwisho jimbo zima wamekula ngumi. Sawa. Sayyidina Abubakar alimuita Sayyidina Umar, kusanya jeshi kawafumue mpaka walete zaka. Ni vita. Kwa hiyo nenda na jeshi. Huyu bwana huyu uelewa wake ukawa wa dhahiri. Akamwambia Khalifa, bwana mimi lakini nilimsikia mzee wako bwana Mtume anasema mtu akishashahadilia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, basi kadi asima minni, sawa, damahu wa irdhahu wa malahu wa hisabuhu ala Allah. Kasema bwana huyu ni mzee wako, anamueleza kistaarabu. Haya, huyu jamaa hawa watu ambao tukawapige wameshashuhudia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tukiwapiga litakuja lile swali, akatalta rajulan shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Sasa mzee wewe vipi? Yule ni khalifa ujue, ndio sahibul maqam, sawa, ndio kashika nafasi baada ya mtume. Akamwambia Abubakar, sikukuleta na ni Umar, mimi sikukuleta hapa tufanye mjadala ujue, unanipotezea muda. Kwenda kachukue panga kapeke jamaa wamekataa kuleta nini? Halafu hiyo la ilaha illa Allah unaoitetea, kama nimekosea watakuuliza wewe uko mbele, wataniuliza mimi. Pale inaingia ushetani. Ni kweli mimi ndo, wewe ndo utaulizwa mbele. Kwa hiyo umeanza lini nawe kuwa shehe? Unahoji amri zangu? Mimi ndo khalifa wa mtume. Wakati mtume.
Hamna mtu aliyokuwa vizuri kuongoza watu kama mimi. Mnaweza kuwa viongozi lakini sio leo, msubiri sawa. Sasa hivi bosi nani? Kwenda kafeke watu sawa. Feka tena, feka kweli kweli, si feke kimzaa mzaa. Yule bwana amechanganyikiwa, lakini khalifa amesema, akasema mimi nitawakata kweli, lakini utaenda kujibu, si ulisema na haikuhusu, kata. Bahati yao yani wamepata habari kule kwamba Umari anakuja kukufekeni, wakakusanya chap chap. Unaona? Ndio salama yao, ujue salama yao ni nini? Walisikia mwanaume anakuja na kikosi na ni kufeka tu, wakakusanya chap chap. Wakafika, anakwenda anainamia mji kule, anaona na msafara kule wa magari ya kukokotwa na ngamia yale nini mikokoteni ile ya kizamani ndo kama gari zimejaa yani dhahabu, fedha, nini, alimasi. Ndio akasimama. Kwa wanantum ya qawm, sisi bwana tumetuma na viongozi hapa tupeleke zaka, ndio tunaipeleka hiyo. Asa bahati yenu, aliwaambia bahati yenu, yaani nilikuwa nakuja kukutenganisheni vichwa na viwiliwili hivyo tu, pumbavu zenu. Sasa akachukua mali akarudisha. Ndivyo kiongozi anavyotakiwa kufanyiwa. Kwa hiyo hakuna mapenzi ambayo yatatokea baina ya mtoto muasi asiyetii amri, asiyefuata maelekezo na mzazi wake. Hata nyinyi majumbani mnaishi mnaona kuna mitoto ile kule kwetu, kuna mimbuzi fulani sisi kwetu kule kule sisi Waluguru kuna mbuzi fulani kule kwetu wanaitwa mbaranu. Mbaranu ni mbuzi huyo, lakini afadhali upewe 500 utakwenda nao kuliko ukipewa huyu mmoja. Mbuzi huyo ni mbishi shehe, ukifunga kamba ukimvuta yuko tayari afe kwa kunyongwa, lakini haji, yuko mwenyewe tu. Sawa, kwenye kundi la mbuzi 100 ngapi unaweza kuta yuko peke yake, anajulikana kwamba hata mtoto mdogo hivi ukaambiwa apeleke machungani, basi ukiangalia sema na mbaranu naye anaenda, maana huyo hafai kutangulia, hafai kuja nyuma, hafai kuongozana. Sawa. Sasa kuna watoto namna hiyo kwenye nyumba, si ndio? Watoto aina hiyo tunao kwenye nyumba, yaani yeye anaamka hata kujua kuwa anatakiwa kupiga mswaki hajui. Kwa hiyo uanze wewe, umpiga mswaki, hebu fanya, kimsogelea akifanya, kuja piga pumbafu wewe, kwenda kapige. Anatoka anazunguka zunguka, anaenda kukaa stingoni, unamkuta ushapiga, anatafuta sababu, dada akachukua mswaki wangu. Unaona, mradi hataki. Wale huwa wanaenda kwa bakola za kisawasawa, unaona, piga, kwa sababu hicho unachodai afanye ni lazima afanye. Sasa watoto namna ile, sawa, hawana tofauti na mbuzi namna ile, na mbuzi namna ile hawana tofauti na mridi namna ile. Ukiona kwamba ewe unaitwa mridi mbuzi tu, hata kama mwenyewe unajiona unapiga kanzu yako safi, unaangalia watu, asalamu alaikum, wewe ni mbalanu. Unaona? Kwa hiyo haiwezekani kuwa pana adabu, pana utii, pana kusikilizana, pana kuenda sawa sawa baina ya baba na mtoto asosikia. Na watoto namna ile mara nyingi hata nyumbani huwa hawathaminiwi, sio? Hakuna wakati baba atauliza kama huyu keshakula au vipi. Sana sana baba anashukuru Mungu tu kama hataki nyima kula huyu mshenzi, sio? Yule mtoto huwa hatumiki, haagiziki, haelekezeki, yani yeye yuko yuko tu. Saidi Muhammad, Mungu amrehemu, Albizi Sharifu wetu kule Lamu. Siku moja alikuwa anasimulia kisa, nimecheka sana. Anasema kuna mtoto mmoja, mtoto mbishi, yani yule alopitiliza tu, halafu babake amefariki, yuko yeye tu na mamake, lakini hatumwi dukani, hatumwi sokoni, hatumwi kazi yoyote, hatumwi. Sasa siku moja mamake anamuuliza, hivi wewe mtu au kiumbe gani? Yaani wewe hapa nimezaa au nilikuwa na ugonjwa, Mungu kaamua nipone kwa kukutoa ugonjwa wenyewe ndio wewe. Yule mtoto akanyamaza, akamwambia mamake, mama, Nisamehe, lakini mambo yote mimi sio mtiifu, sina adabu hata chembe, na sisikilizi maagizo wala sitii, na ni kweli. Ila jambo moja nimeapa mamangu, hilo ukiniamsha usingizini nitafanya, ukiniita niko macho hapo hapo, ukiagiza mara moja nishatekeleza. Yaani sipingi na hilo mamangu, hutoagiza nipinge. Yaani wewe niamsha hata usingizini nitafanya mara moja, hata kama ikiwa ni nzito kiasi gani hiyo kazi, wewe lete taarifa tu ya hiyo mamangu, radhi yako kwenye hiyo kazi nimepata hilo jambo hilo, radhi yako nimepata yote, nitakuwa nimekosa kwenye hizi zingine tu, lakini hilo amri yako imetiiwa. Mamake akamuuliza ni jambo gani? Maana mama mtu anashangaa, huyu mtoto kuna kitu anawahi kutii kweli huyu? Ananiambia eti kuna jambo nikiagiza anatekeleza mara moja. Ni lipi eti? Ni nini baba? Akamwambia ukiniita nile. Yaani hiyo kabla hujamaliza njoo ile leo hujamaliza ishakuja. Je, nyinyi mnataka aina ya watoto ambao huyu bwana awasimamie awalee, muwe kama huyu mtoto, kwamba wewe jambo ambalo unatii ni kuitwa ule tu, kwamba hiyo ndo utiifu wako, ukakuna unasubiri kwenda peponi kwa kuitwa ule. Kwa hiyo taatu ulil amri, kuwasikiliza wenye mamlaka katika nyinyi. Hilo jambo halileti hoja, hilo jambo halileti hoja. Huwezi kaa huyu bwana akaagiza jambo akatoa amri, alafu wewe ukajifanya unaichallenge ile amri, unapingana na lile jambo kwa hoja yako yoyote iwayo. Watu wengi wanategemea neno, utawasikia sikia tu alhamdulillah. Zamani walikuwa wanaropoka ropoka waziwazi, siku hizi wanasema kujificha. Wakati wa shehe tulikuwa hatuko hivi kabisa. Na mchezo. Wakati wa shehe tulikuwa hatuko hivi kabisa. Wakati wa shehe nani? Maana mtu mjinga ni mjinga tu. Wakati wa shehe nani? Unaozungumza kwamba wakati wa shehe nani ulikuwa hauko hivyo? Wewe sio uliokuwepo wakati wa shehe, aliokuwepo wakati wa shehe ni huyo mzee. Sikilizeni nyinyi, jifundisheni Kiswahili vizuri. Maana kwa kweli huwa naaminiki kama mtu hajui Kiswahili kwamba toka alipozaliwa anasema Kiswahili tu mpaka kazeeka sasa, halafu uje umwambie Kiswahili aseme hakukuelewa, ila ukisema Kiarabu au Kiingereza ataelewa. Sasa inakuwa ni maswali magumu sana. Lugha uliozaliwa unasema hiyo toka umekuja mpaka sasa huelewi, tukisema uje uelewe Kiingereza au Kiarabu eh? Hapana. Mimi ninatumia Kiswahili kwa sababu ninaona ndio lugha tutakayoelewana na nyinyi. Kwa hiyo taatul amir, yule kiongozi ambaye mmewekewa kumtii yule bwana sio pendekezo. Kumtii yule bwana ni nguzo katika nguzo za sheria, nguzo katika nguzo za sheria. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu iliyokuwa katika Sahihi Muslim, mwisho wa siku akasema, wa man bayaa imaman ala amri, mtu yoyote atakayekuwa ijaza, atakayechukua ijaza. Bai'a ni ijaza kwa Kiswahili, kwa sababu ni kiapo cha utii. Lugha nzuri ya Kiswahili, ukisikia bai'a maana yake ni kula kiapo cha utii. Ndilo nasikia maswahaba walifanya bai'a kwa Mtume, maana yake walikula kiapo cha utii kwa nani? Kwa Mtume. Sawa. Baada ya hapo kula kiapo cha utii ni wajibu, sio mapendekezo. Tangia Bwana Mtume alipowalisha wale maswahaba kiapo cha utii, sasa ni wajibu, sio mapendekezo. Ndio mpaka kuna ziko kwenye Sahihi Muslim pale mlango mzima, man mata walaisa fi unuqihi bai'a. Bwana Mtume anasema man mata walaisa fi unuqihi bai'a, mtu ambaye atakufa hali ya kuwa hajajifunga nira ya kula kiapo cha utii kwa shehe wake, imamu wake, kiongozi wake, mata mitatan jahilia, huyu kifo chake kitakuwa ni kifo cha kijinga, cha kipumbavu. Kuna pepo hapo? Mtume anasema usipochukua ijaza unakufa kafiri. Watu wanaelekezwa, unajua wanakera hawa watu eh? Kuna vitu vingine ukijifunga na ahadi ya vitu Ndio unatengeneza njia salama kwa ajili yako. Man mata walaisa fi unuqihi bai'a mata mitatan jahiliya, mtu akifa hajachukua ijaza, Mtume anasema ni mpumbavu huyu, kafa kifo cha kipumbavu, hapatarajiwi rehema kwa huyu mtu. Sawa. Kwa hiyo sisi tumefundishwa haya kwa sababu ndo namna ya kujifunga nira katika shingo ya kwamba wewe, kwa nini katumia neno unuki? Maanake ile inakuwa ni kama kamba vile mzee wako amekufunga kamba ya ahadi ya kiapo cha utii, kwamba mzee wangu, mimi na wewe toka hapa duniani mpaka kwa Mungu kitu kimoja, njia moja, utaratibu mmoja, na mimi nakufuata wewe tu. Sawa. Ndio maana akasema ile inakuwa kama mzee wako anakufunga kamba wapi? Shingoni, ili yeye atangulie, wewe umfuate. Kwani ukishafunga mtu namna hiyo au mbuzi, kuna hatari ya kwamba mkapita njia tofauti? Umeshika kamba. Sawa. Kwa hiyo vile tunapochukua ijaza tunajifunga ile nira, kama unafunga kamba shingoni ili uburuze uende wapi? Peponi. Hapo utakwenda tu, kwa sababu kamba kuna aloishika ambaye ndio kiongozi wako. Sasa unajitoa kwenye nira, sawa? Unafungua kamba, yeye kashika hivi, hana habari, kumbe huku nyuma umekimbia. Njia gani nyingine? Mahala gani kwengine? Na pepo gani nyingine ambayo unatarajia utaingia kuacha hii ambayo Mungu alimwacha huyu bwana aisimamie kwa ruksa ya mzee wake, shekhe wake Sheikh Muhammad Nasr. Huyu bwana kwa mujibu wa utaratibu wa kisuluki, yeye ndio mtoto wa Sheikh Muhammad Nasr kiroho, sisi ndo wadogo zake. Sawa. Kwa hiyo kwa sisi hivi tulivyo, kwa udogo wetu huu na ujinga wetu huu, sisi sasa ni watoto, sawa, wa baba yetu huyu. Huyu ndo mdogo wa Sheikh Muhammad Nasr. Sisi watoto wa baba yake ambaye ni baba yetu mdogo, ndio sasa kaachiwa jukumu la kwamba bwana, nilelee wanangu, sawa, inshallah tukakutane mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, nikukute nao. Kinachomliza huyu mzee ni kwamba hii ni takataka yenyewe, huyu bwana ndio aloniachia kwamba niibebe niipeleke. Sasa yeye anaangalia ile dhima yake kwamba wazee wake wamempa kazi nzito, halafu mijitu yenyewe walompa la ilaha illallah, Yaani ni wale watoto we, umesoma kidogo, nimejitahidi. Haya, 2 mara 2 ngapi? 22. Anakuangalia, labda hii hesabu kubwa, 3 kuongeza 1 ngapi? 31. Atakosa kulia? Na watu wenyewe ndio kaambiwa wapeleke, akawakutanisha mbele ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume na Sheikh yupo kwamba bwana ndio nimekuja nao wale jamaa walioniachia. Tunampa changamoto za bure kabisa ambazo wala sababu hazina, sasa tunamuonea, sio? Kwa hiyo huyu ndio shekhe wetu sisi. Sasa wewe ukiwa unaona kwenye akili yako kwamba wewe ndio shekhe, akili zako zinakwambia hivyo kwamba wewe ndio nani? Ndio shekhe. Wagonjwa tuko wengi, mtu mwingine anaweza kukaa kwamba bwana, sisi wote ni mrithi wa shehe bwana, sawa. Anajiona naye anaweza kuchukua maamuzi, anaweza kutoa maelekezo ya kwake binafsi, au huyu mzee anaweza kusema yeye apinge, anaona ni sawa tu, sio? Huyu ni mwehu. Na kwa tafsiri hiyo watu wote watakaomsikiliza na kuona amesema sawa ni wehu wenzake. Unaona? Na hii safari inataka watu wenye akili, sababu njia zake ni makorongo, milima, mabonde, tope, vumbi. Panataka mtu makini sana, atangulie mbele. Nyie kuanzia hapa mpaka sehemu fulani ni tope, kunjeni nguo, ndio atakiwa kuwa kiongozi wa watu. Tunakunja haya, tufuate kuanzia pale mpaka pale, tafuteni mtumbwi, kuna maji hapo yanakwenda kasi sana. Nyinyi mnafuata utaratibu na kwa utaratibu huo mtafika. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kiongozi shupavu, sawa, ambaye kwa mujibu wa kanuni za kisuluki kwenye tarika sisi tumepata Said Uthman ibn Abdul Qadir ibn Uthman, sawa. Huyo ndio mzee wetu sisi, yaani kwa dhati kutoka ndani ya roho mpaka nje. Kama wewe unafanya istizai, shauri yako, sawa eh? Mkutano Mkunazini ndio tutajua, ukifika tuko nawe, kama hujafika hamna anauliza ulipita wapi, shauri yako. Yeye wale atakaofika nao kwa mzee, bwana hawa hapa, ala, asante mwanangu. Hakuna haja tena kuuliza mbona fulani simuoni. Dhaba ila ummihi faman ummuhu hawiya. Basi jambo jepesi sana. Wengine wakawa Dhahabu ila ummihim faman ummuhum hawiya. Waliotaka njia nilopita ni hao, wengine wameondoka wameenda kwa mama yao nani? Jahannam. Sawa, ana nira, usifikiri ana nira huyu kwamba anabanwa eti vile mlivyoachwa kwake ndio mfike wote vile vile. Fa wallahi wa billahi wa tallahi, nilikuwepo siku shekhe anasema, sijui kulitokea nini, alikuwa anamwambia Sheikh Ramadhani kwamba watu wanadhani hivi walivyojaa hapa kwamba ndio matarajio mimi ninafika nao kwa Mwenyezi Mungu hawa. Wallahi wa billahi wa tallahi,
Mtume Muhammad.
sio ninasema tu kwa sababu mnaona ninasema, hata mkinishikisha msahafu. Sijui mtu kamfanya nini hiyo siku pale kwa mama Uwesu pale, sijui mtu kamfanya nini. Akasema watu wanadhani kwamba hivi mlivyojaa hapa kwamba mimi ndo ninatarajia nyinyi kufika nao kwa Mwenyezi Mungu nyie wote. Mimi nimetumwa kutafuta watu wazuri, na ndo hao nitakaofika nao wapi? Sijali 10, 15, 20 na sangine hata akiwa mmoja, lakini nikifika naye wazee wakaona jinsi alivyo yeye, kama mimi kila kitu, mimi ninachukua pongezi. Kuhusu upuuzi wenu, potelea mbali, shauri yenu. Mimi ndo mara ya kwanza kumwona Sheikh Ramadhani analia, alilia sana, lakini hadithi nimezikuta njiani, nilikuwa sijui walipoanzia mazungumzo yao, kwa sikuwa na haki ya kuanza eti mzee mlikuwa mnaongea nini? Maana mimi kidogo ninayo adabu japo ya kuwazima. Sawa, kwa nikasikiliza hicho kimeisha, walikotokea sijui, lakini nimesikia mwisho. Na wakati mwingine udadisi wa ajabu ajabu huwa hauna maana sana, ila ule ambao labda umeonekana unafaa wenyewe wamekupa kibali, na sikupewa kibali cha kufanya nini udadisi siku hiyo, kwa nikatosheka na hiyo pointi moja. Unaona, ikiwa yeye mwenyewe yule bwana mkubwa alikuwa anaona potelea mbali akifika na mtu hata mmoja, lakini yule mtu awe mtu, kulikoni kufika na mijitu lundo alafu mizoga mitupu, iwe umepeleka mijitu ya ajabu. E Mungu we. Jamani, mimi nakumbuka yule bwana mara ya kwanza kabisa Sheikh Abdallah bin Hamadi anafika Dar es Salaam rasmi kuja kuangalia kazi ya mwanae, na wale muridi wale. Hebu ngoja nikueleze wale muridi wenyewe walivyokuwa. Yaani wale muridi wale ni bora kulikoni sisi mara milioni. Wallahi wa billahi nakwambia. Hao muridi wenyewe hawa ambao Sheikh kawabeba kwenda kumpokea mzee wake anakuja. Kwa sasa hivi ukilinganisha sisi na wao, wale ni bora mara milioni kuliko sisi. Muridi hao ndio hao unaosikia kila mmoja ufaji wake alikuwa akiaga. Yaani sio kwa sababu anaumwa, Mtu anakuja kwa Sheikh ambia baba, haya imekuja taarifa mimi tena niko njiani. Mabwana wanasema. Asema wamenijia, wameambia sasa nikuage kwamba sasa tayari.
Sallu ala nabi.
Mzee ananyanyua mikono anatia Fatiha. Haya mwanangu, inshallah Mwenyezi Mungu akupeleke salama. Tuko pamoja. Huyu mtu anaondoka, kesho mnasikia jamani fulani katuacha. Watu aina hiyo, kina marehemu mzee Msigi, shaka wangu babangu mzee Yusuf Bakari. Si unakumbuka? Wale wanaume namna ile, yule bwana kaswali asili na watu. Halafu hapo hapo akaambia jamani, vipi ambia taarifa ishafika, lakini bahati mbaya imekuwa ya haraka. Niagieni mzee jamani. Mwambie nimekosa muda hata kuja kumpa mkono wa kwaheri. Mimi sasa ninakwenda. Kaswali na asili na wenzake. Vipi ambia ninaondoka ndugu zangu. Kwa hiyo inshallah bakini salama. Niagieni mzee wangu, kwa kweli nasikitika, lakini sina mamlaka. Ningependa nimwage, lakini basi kafumba macho hapo, kaegemea nguzo na tasbihi yake mkononi, kafa. Mashuhuri mzee Msigi. Sawa? Hao kina mzee Mkwanga unaosikia. Ajali imetokea pap. Sawa? Gari imepimilika mpaka bondeni, katoka salama lakini amejeruhiwa. Pembeni hapo ya barabara kuna kimto, katawaza uzu, katafuta mti kaegemea, kachukua tasbihi yake, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu, mpaka roho imekata.
Aina hiyo ya watu hao ndio waliokuwa wakifa wakati huo, na ufaji wao ndio aina huo. Nikwambie sasa, yaani karibu wote walikuwa hivyo. Hii ni habari ya mmoja moja, lakini karibu wote wote hao jamaa wote walikuwa hivyo. Lakini bwana mkubwa yule siku ya kwanza ndio kaja Dar es Salaam, watu wamekusanyika kwa maarufu kumpokea babu yetu. Mzee alipotoka kaangalia hivi, akamwambia Muhammad, kawa ndo mridi wako. Shekhe akamwambia, baba, hamna kitu hapa. Hao hamna kitu. Yule mzee angetuona si angesemaje? Wale wallahi, muulize mzee Yusuf Bakari shekhe wetu, baba alikuwa ndo mridi wa zamani, yani mridi wa zamani tunawaita wakongwe, sawa? Yuko tu, yani huyu mzee nakumbuka yuko kwa shehe mvulana, nakudanganya mzee, wakati ulikuwa mtu mzima mvulana bwana, mvulana wala hawa wazee, huyu yuko kwa shehe mvulana, no, huyu ndo alokaa na watu wa aina hiyo, sawa. Yule babu ameuliza swali moja tu, watu si wamefurahi. Sorry, sorry, anawaangalia tu, sawa. Alafu mwisho aha, ndo mridi wako. Hebu angalia watu wa ajabu hivyo, sawa. Anamuuliza ndo mridi wako. Shekhe, baba sema hamna kitu hapa. Sasa ndo najiuliza kama wale ilikuwa hamna kitu angetuona sisi sasa. Yaani ugomvi wa pale ulikuwa ni mzee alitegemea kama vile mbuni amekuja kutembelea alau basi bata mzinga, sio? Angalau mbuni kaja kufanyaje? Kutembelea bata mzinga. Halafu kinyume chake akakuta tai labda hivi. Ndege bado wana nguvu, bado wana spidi, bado wana kasi bado, lakini alitarajia kukuta nini? Mbuni. Sasa bado bwana. Sasa angekuja akakuta nani hawa? Yule ndege gani mwenye anazunguka shingo haigeuki inazunguka hata mara harufu. Bundi. Angekuta bundi, mjadala ungekuwa mkubwa kiasi gani? Ina maana pale alikuwa anambusti mzee, anamhamasisha kwamba bado bado usitosheke na hali unayoona. Sio kwamba alikuwa anamaanisha wale jamaa wameuza kabisa, watu wenyewe wakwambia ndio hawa, lakini alikuwa anajaribu kumhamasisha kwamba tukiridhika tukisema tayari, hawa wanatakiwa kuonekana kwamba hamna, ili wakakasirike zaidi. Sasa huko tupate watoto jinsi tunavyotaka sisi. Ilikuwa hivyo. Sawa. Sasa jawabu mnao mzee kama huyo angekuja hapa kwenye majlisi akatukuta sisi, bila shaka mnajua ingekuwa. Unaona? Sasa huyu bwana yeye kapewa kazi ya kulea hivi vifaranga ambavyo mzee kaondoka kaviacha, ili alau basi vikifika kule vifike basi angalau vikuku vinaonekana. Halafu mnamsumbua, sawa? Mnamsumbua, mnamhangaisha, na mwisho kuna watu wanajifanya wanajua kuliko ni hata yeye, na wanaona kwamba yeye si mtu sahihi kuwaongoza, wanafanya ile uchungu wa kiroho. Maanake mtu akiwa mpuzi, wote utamuona anachofanya tu. Mtu alokubali jambo huwa anakuwa tayari radhi, na roho yake inaona raha, anaona burudani, furaha kabisa kutumikishwa na kufuata maelekezo aliyopewa. Kwa hiyo huyu bwana akitoa maagizo, mzee, haijalishi wewe ni shike mkubwa kiasi gani huku, sio inakuwa kama ni baba mzazi. Ukiwa na cheo kikubwa sana, chukulia kwamba baba mzazi anamtuma rais, kwani cheo kikubwa kuliko rais kipo nchini? Hamna, sio? Sasa lakini rais atange kuwa mkubwa kiasi gani, anamshinda babake mzazi? Anaweza kwenda Ikulu pale pale akamtukana mitusi mbele ya mabodigadi wake, alafu atamfanya nini? Pale Ikulu pale ukiwa wewe rais, babako anaweza kuja na msuli wake na bakora akakutukana akakuasha na makofi, alafu bodyguard wako wakijaribu kwenda mzee, mwacheni. Sawa? Maana unajua anatafuta makubwa zaidi, nyinyi mnajishingiza ingiza, mnamjua huyo. Ndio babangu mzazi, kwa nyinyi mnajidai kujitia kiapo nyinyi. Sawa? Huyu si ndo baba yetu. Sasa huku chini haijalishi si kina nani. Sawa? Kama una vitasbihi vyako umekuwa walii, tujalie. Walii wenyewe afadhali wewe kakupa Mungu.
Kuliko ni huu tunaojipa wenyewe. Maana siku hizi ndoto zetu zimekuwa ndio cheo eti. Mtu anapiga tasbihi 50 60, akilala kaona mtume, akiamka nimeambiwa mimi wali. Kwanza una hakika wewe muona mtume kweli? Mitume wa kwenye usingizi wako aina 17 wale. Mitume wa kwenye usingizi wako aina 17. Wewe hujui tu staili ya ndoto hizi, unatuuliza sisi tunakufundisha, sawa? Mitume wa kwenye usingizi wako aina 17. Sawa? Yuko mtume kwenye